Tukiwa tunaendelea na maandalizi ya mtanange mkali wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya AS Vita ambao utatandikwa ama utapigwa hapo kesho mida saa 10 alasiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumepokea taarifa hivi punde tu kutoka Shirikisho la Mpira Tanzania TFF, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Barua inasema kama ifuatavyo. Inaanza juu kabisa hapo Tanzania Football Federation, alafu taarifa. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga alijulikana kwa jina la Fredrick Mwakalebela kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Mwakalebela ametozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Uamuzi huo wa kamati umetolewa na kuzingatia kifungu cha 73(4) kwenye mabano 4 cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Mwakalebela alilalamikiwa kuwa Februari 19 mwaka huu aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi zinaihujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika shtaka la pili, Mwakalebela alilalamika kwa kutoa taarifa za uongo ambapo Oktoba 1 mwaka 2020 aliitisha mkutano wa kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonyesha kuwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na kitendo hicho ni kinyume na sheria. Kamati imemtia hatiani katika shtaka hilo na kumpa onyo la kutotenda kosa hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imemtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hizo ni kwa mujibu wa kifungu cha 6(1) b na kifungu cha 6(1) c cha kanuni za maadili za TFF toleo 2013. Umeona, hiyo imetolewa na afisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo Aprili 2 mwaka huu 2021. Rais Wallace Karia pamoja na wengine. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumepata na kuzipokea kwa hivi punde ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Africa Fredrick Mwakalebela amehukumiwa hicho kifungo, yani manake kwa kutojihusisha na shirika la mpira miaka 5 nje na ndani ya nchi ya Tanzania kutokana na makosa ambayo ameyatenda katika wakati huu mfupi. Na makosa yalikuwa ni mawili, ambapo moja ya kosa ni kuonyesha uchochezi kwa mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Africa, ni kwamba wasikubali mambo yanayoendeshwa na shirikisho la mpira Tanzania, kwa sababu huo ni kama ni uchochezi hivi. Alafu kosa la pili, Oktoba 1 naambiwa 2020 aliitisha waandishi wa habari na kudai kwamba anao mkataba wa klabu ya soka ya Simba na Bernard Morrison, kitu ambacho kilikuwa ni cha uongo, na inaonekana ndio alikuwa mchochezi na kufanya mambo ya mkataba wa Bernard Morrison na Dar es Salaam Africa kuwa mambo magumu kweli kweli, na hivyo kwa hivi sasa ndo anajikuta na anakula adhabu hiyo na miaka 5. Nakumbuka pia TFF imemuongezea adhabu ya kutoa faini ya shilingi milioni 2 huku ikimtaka kutotenda kosa lolote kama hilo ndani ya kipindi hicho cha miaka 5. Manake adhabu yake itamalizika mpaka mwaka 2026. Klabu ya soka Dar es Salaam Africa wamejikuta wakilamba matatizo ama wakilamba makosa kama hayo na wakifungiwa. Kumbuka alishaifungiwa Hassan Bumbuli, afisa habari mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Africa, ambaye baadaye punde tu alikuja akaachiliwa na hivi sasa amekuja amekutana nalo huyo Fredrick Mwakalebela. Ikumbuke pia Mwakalebela yeye kosa lake kubwa sana sana ni la mchezaji Bernard Morrison, ndiye alikuwa anahamasisha mashabiki wengi wa klabu ya soka Dar es Salaam Africa waendelee kuamini kwamba mchezaji huyo ni mchezaji halali wa klabu ya soka Dar es Salaam Africa, na hata ile wiki ya wananchi alitoa wazo yeye pia ndio mchezaji huyo atangazwe na mpaka pale Maulidi Kitenge ambaye alikuwa ndiye mtangazaji wa siku ya wananchi alipodai kwamba mke ambaye hujampa talaka si wako, lakini ni kweli walikuwa ameshavunja mkataba na alikuwa hana mkataba na klabu ya soka Dar es Salaam Africa, na yeye akatoa mkataba feki ambao kitaalamu ama kisheria na kishirikisho la mpira, kisheria kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF chini ya rais wake Wallace Karia ni kosa, yani ni kosa la jinai kabisa kuonyesha taarifa za uongo, hasa masuala hayo makubwa ya kimkataba mbele ya waandishi wa habari na kuonyesha kwamba TFF hawatendi haki hasa kwa klabu yake ya soka ya Dar es Salaam Young Africa. Makosa hayo pia ni makubwa kwelikweli. Kumbukwe amepewa onyo kali la kwamba asirudie kutenda kosa la namna hiyo. Mchezaji mwenyewe Bernard Morrison alihama tu kutoka klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa na kuhamia kwenye klabu ya soka ya Simba ikiwa ni mapenzi yake binafsi na kwa kwenye klabu hiyo ya soka ya Simba, lakini pia akidai kwamba hana mkataba, ndio maana kwake haikuwa ngumu kwenda kushinda kesi hiyo ambapo alienda kushtaki kule nchini walipoenda kushtaki TFF, basi kesi kwa Bernard Morrison ilikuwa ni kesi nyepesi tu na hatimaye akajikuta analamba ushindi na kujizolea jina la umaarufu sana la wakili msomi. Kutokana na utukutu wa Bernard Morrison, watu wengi walidai kwamba Bernard Morrison hakuna mambo ama kuna mchezo ambao ameendelea kucheza. Na ikumbuka kuna kipindi klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa walishatangaza kwamba Bernard Morrison anatakiwa kurudisha hela zile ambazo alikuwa amepokea na wakati anatakiwa aongeze mkataba na hakuongeza mkataba, lakini hela alipokea. Lakini kwa taarifa tunazopokea kutokana na kufungiwa kwa Fredrick Mwakalebela inavyoonyesha ni kwamba mchezaji huyo hakupokea hela zozote, bali tu ni uongozi wa Yanga unajaribu kutengeneza mambo, yani unajaribu kutengeneza mambo ambayo yanakuwa tofauti kabisa kwa wananchi. Ndio maana unaona hapa Fredrick Mwakalebela anajikuta akikutana na adhabu hiyo ya kutojihusisha na shughuli zozote za kimchezo ama za mpira wa miguu kwa muda wa miaka 5 ndani na nje ya nchi ya Tanzania, huku akilamba na faini nyingine ya milioni 2 na akitakiwa kutotenda kosa la namna hiyo kwa kipindi hicho cha miaka 5. Hapa nadhani wananchi hao watakuwa wanaelewa nini kinachoendelea katika shirikisho hilo. Je, wataamini ni kwamba TFF wanazidi kuwaonea ama ni uongozi wao umekaa vibaya kweli kweli? Ndio maana unaona katika kipindi cha mwishoni mwishoni hapa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa imekuwa na mambo magumu kweli kweli katika masuala ya kimpira. Wamejikuta walikuwa unbeaten, ndio timu pekee ambayo imekuwa ya mwisho kabisa kupoteza mtanange huo, lakini baada ya mambo kuingiliana tu katika klabu hiyo ya soka Dar es Salaam Young Africa, mambo yamekuwa mabovu, yani yamekuwa hovyo kweli kweli, na kujikuta wanapoteza mchezo ni sare kwao imekuwa ni furaha, na wakipoteza kuna kufungwa imekuwa ni sehemu ya maisha katika soka lao. Lakini kumbuka wanapoanza mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Kwa hiyo Mwakalebela inaonekana anahusika moja kwa moja katika masuala hayo ya kuihujumu klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa. Wao kama viongozi pamoja na shirikisho la mpira la miguu TFF kutoa adhabu hiyo ya miaka 5 kutojihusisha na shughuli zozote za kimichezo. Inatakiwa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa na wao walichukulia hatua swala hilo, waweze kumfata huyo Mwakalebela, then wagundue tatizo lilikuwa wapi. So waendelee na wenyewe kuilaumu TFF na kuweka mikataba feki mbele ya wachezaji ambao wapo katika klabu hiyo. Kumbuka kuna wachezaji wengine wanatakiwa kuvunjiwa mkataba kwa hivi karibuni na wengine mikataba yao inaendelea kumalizika, akiwepo Metacha Boniface Mnata. Kwa hiyo kama mambo wasipoendelea, basi wanaweza kujikuta yakawatokea yaliyomkuta Mwakalebela. Kwa hiyo Mwakalebela amefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania miaka 5 kutojihusisha na shughuli zozote zile za kimichezo mpaka pale miaka 5 itakapomalizika, huku akiongezewa na faini ya shilingi milioni 2 na kutotakiwa kutotenda kosa la aina yote kwa kipindi hicho cha miaka 5. Thanks for watching.